Moja ya kitu ambacho ni cha muhimu sana kwenye maisha yetu ya Ukristo ni kitu kinaitwa imani, na somo la imani ni pana sana, na yeyote ambaye unamuona kwenye imani hii anatembea sawa sawa na Mungu ni mtu anayeishi kwa imani. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Hauwezi ukaishi kwa imani kama si mtu wa haki. Maana yake ni nini? Yoyote ambaye hana maarifa sahihi kuhusu imani ni mtu ambaye anatembea katika njia ambazo sio sawa, si salama kwake. Sasa leo nataka tuzungumze kitu. Leo nataka nikwambie kitu kimoja. Huwezi ukawa na imani ikiwa huyo unayesema unamwamini hujui mamlaka aliyoibeba. Yaani imani kwa Mungu inaendana na wewe kuyajua mamlaka. Sasa ukisoma Mambo ya Nyakati utagundua Mungu anazungumza kwa habari ya kuamini, kumwamini yeye na kuamini watumishi wake. Haiwezekani kabisa ukasema unamwamini Mungu alafu mtumishi wake wa kweli ambaye Mungu ameshathibitisha kwako ni wa kweli usimwamini. Inawezekana ukafanya hivyo, lakini kama utaenda kwa yule mtumishi ukitegemea kupokea, ni ngumu kupokea, kwa sababu kanuni ya kwanza lazima ujue mamlaka aliyobeba huyo mtumishi ni ipi. Ngoja nikusomee maandiko utanielewa. Unakutana na stori ya Akida. Huyu Akida, kumbuka, hakuwa Mwisraeli. Huyu Akida alikuwa Mrumi of course. Sawa eh? Na nitakuonyesha ni wapi. Okay, inasema hivi, Yesu akamwambia nitakuja nimponye. Huyu Akida amefika akamwambia Yesu, mtumishi wangu amelala nyumbani, mgonjwa wa kupooza, anaumwa sana, naomba ukamponye. Then Yesu anasema nitakuja nimponye. Hii ni Mathayo 8 mstari wa 8 inaendelea inasema, yule akida akamjibu akasema, Bwana, mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu, lakini sema neno tu na mtumishi wangu atapona. Watu tunasoma tu tumemeza mstari huu lakini hatuelewi. Maandiko yanaendelea, kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu, nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja. Mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabu, akawaambia wale waliomfuata, amini nawaambieni, sijaona imani kubwa namna hii kwa yoyote katika Israeli. Nami nawaambieni ya kwamba wengi watakuja kutoka mashariki na magharibi, nao wataketi pamoja na Ibrahimu na Isaka na Yakobo katika ufalme wa mbinguni. Huu mstari wa 11 unathibitisha kwamba huyu akida hakuwa Mwisraeli. Huyu akida alikuwa Mrumi. Na hapa ndipo Yesu anathibitisha kwamba ufalme wa Mungu hautakaa Israeli tu, na watu wa mataifa pia wameitwa. Sasa nataka nikuonyeshe kitu. Utamwona huyu akida anazungumza in terms of mamlaka alionayo, alafu yeye anajishusha, anajiona ni yuko chini, ni mtumwa wa Kristo. Maana yake nini? Alitambua mamlaka alionayo Yesu. In short, alishinda kitu kinaitwa kiburi. Kwa sababu huyu akida yeye anaamini kwamba akisema fanya hiki kinatokea, hiki na hiki kinatokea. Maana yake ni nini? Huyu akida aligundua mamlaka alionayo Yesu kwenye ulimwengu wa roho, kwamba magonjwa na kupooza na vitu vingine vyote akisema toka vinatoka. Maana yake ni ngumu sana ukishindwa kuelewa mamlaka alionayo mtumishi wa Mungu. Ni ngumu sana kupokea deliverance. Watu wengi wanakuwa hawajathabumiti kwenye ile mamlaka ya Mungu ambayo iko ndani ya mtumishi, alafu wanategemea wapone. Yaani unataka ukaombewe na mtu ambaye unamdharau, unategemea kupona. Kasome kitabu cha Marko. Kwa nini Yesu aliweka mikono kwa wagonjwa wachache na alifanya miujiza, hakufanya muujiza wowote? Kwa sababu wale watu walivyokuwa wanamchukulia. So moja ya kitu ambacho kinaonyesha kwamba una imani ni kuelewa mamlaka alionayo. So watu wa Nazareti hawakuona mamlaka alionayo Yesu, waliona ni seremala. Waliona ni mtu ambaye hawezi kufanya chochote. Hiyo mindset, akili za hivyo zimezuia watu wengi. Ndio maana huwa ni ngumu sana kumwombea ndugu yako anayekujua akapona. Yaani huwa ni ngumu sana. Anatega tu kichwa. Yaani he doesn't see, haoni mamlaka ambayo Mungu amekupa. Mwisho wa siku ni nini? Mwisho wa siku hapokei chochote.
Huyu akida alielewa mamlaka alionao Yesu kwenye magonjwa. Anajilinganisha, anasema hata yeye ana watu wanaofanya kazi chini yake. Huwa akisema fanya hiki anafanya, ondoka nenda huku. So aliamini Yesu anaweza kusema chochote juu ya ule ugonjwa wa kupooza. Maandiko anasema waaminini watumishi wake nanyi mtafanikiwa. Watumishi wake manabii mtafanikiwa. Mungu maana yake anaheshimu watumishi wake. Kasome kitabu cha Yohana. Mungu anasema atakayemheshimu na yeye atamheshimu. Na Mungu anaonyesha kwamba yeye ni Mungu anayeheshimu watumishi wake. Unapokuja hujawaheshimu watumishi wake, umeshapingana na Mungu. Ndio maana huwezi ukaona matokeo. Japokuwa ni kweli, mfano hawa watu wa Nazareti. So walikuwa wanaamini kwa Mungu. Mungu kabisa aliyeumba mbingu na nchi. Lakini Yesu ambaye kwa muda huo sasa anasimama kama Kristo mpakwa mafuta, wanamdharau and therefore hawapokei. Sio, umenielewa mpaka hapo? Ngoja nikwambie, hao ambao walikuwa wanasema, wanamsema, wanamtamkia vitu vibaya. Umenielewa? Ni watu ambao walikuwa nao pengine mtaani hapo. Ndio maana kuna wakati ukiwa unaombea ndugu yako, ita mtumishi mwingine ambaye unamwamini aombee. Ndio maana Yesu akasema maana nabii akubariki kwao. Ni ngumu sana kuwa na impact kwa ndugu zako ambao unawaombea au watu wanaokujua au wengine unajua wao wanafika muda wanawazoea watumishi. Ukishamzoea mtumishi imeisha. Ndio maana ngoja nikwambie, watoto wengi wa watumishi wanaharibikiwa kwa sababu ya mazoea. Wanawake wengi hawaoni, yani utakuta anaumwa ugonjwa ule ule ambao huyo mume wake huwa anaombea watu wanapona. Kwa sababu huyu mwanamke hamuoni kama kuhani mume wake, anamuona kama mume. Lazima ujue kama mwanamke huyu akishakuwa mtumishi, hey, kuna muda wa kumuona kama mume, kuna muda wa kuhani. Upo kanisani umekaa, tupo kwenye fellowship, unamwangalia mmeo kama vile tu mmeo. No, muda ule ni wa kazi, ni kuhani. Na wewe ni muda wa kuhudumiwa. Ukikaa tu hivi, mume wangu anafanya huduma jamani, hautaona matokeo. Huwezi ukaona matokeo. Utashangaa, mbona mimi siponi sasa? Au muongo tu huyu mme, au mme anatumia. No, hujaelewa mamlaka alionayo. Huyu akida alielewa mamlaka alionayo. Wewe huoni mamlaka ya kikuhani, unaona mme. Huwezi ukapokea chochote. Watoto wa watumishi wengi wanaharibikiwa, hasa wachungaji. Kwa sababu gani? Unakuta mchungaji kweli ana neema, lakini hey, watoto wanamuona kama baba tu. Hawajawahi kumuona kwamba ana mamlaka ya kikuhani. Kwa hiyo wanaweka kizuizi. Imani ni pamoja na kuyatambua mamlaka aliyobeba yule mtu kutoka kwa Mungu. Ukishindwa kuelewa kazi. Ndio maana kuna mahali Yesu akasema mnapotea maana hamyajui. Inasema hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Yaani hapa maana yake maandiko ni nini? Maandiko ni kwamba hamna imani. Uweza ni vitu vinavyoendana. Uweza ni mamlaka ambayo Mungu anayo, ameweka kwa watu. Hivi vitu vile lazima viendane. Kwa leo wakati nasikiliza hii Mathayo 8, Roho Mungu akanisemesha, usimzoee mtumishi, usimfanye, yani kama unataka mtumishi aendelee kuwa mtumishi kwako, kwanza acha urafiki. Yaani usije ukamzoea sana, kwa sababu siku ukipata shida atakuombea na utapokea. Niombee tu, niombee tu rafiki yangu. Akishakuwa rafiki yako, ukuhani haupo tena. Msizoee makuhani, kwa sababu mkishawazoea hawezi kuwa na matokeo kwenye maisha yenu. Hamtaona mamlaka walionayo, mtakuwa mnawaona tu wao kama marafiki zenu.